Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Leo niko tena kwa ajili ya jambo moja tu ambalo ninatamani upate kujua. Kuna wakati mwingi tunaombea vitu, unaomba juu ya vitu, lakini majibu yanapochelewa, unafika mahali unakata tamaa. Ndivyo ambavyo watu wengi katika nchi yetu, watu wengi katika kanisa, watu wengi wamefika mahala sasa wamekata tamaa. Lakini nao ujumbe mmoja kutoka kwa Mungu ambao ni wa kukutia moyo kwa mtu yeyote unayemtarajia Mungu, kwa mtu yeyote ambaye unamtegemea Mungu. Aidha uwe ni unabii umetolewa, aidha kiwe kitu chochote kimetolewa kutoka kwa Mungu. Kilichotoka kwa Mungu kinatimizwa na Mungu. Mungu hahitaji msaada wa binadamu ili kufanya jambo la aina yoyote. Napozungumza kwamba Mungu hahitaji msaada wa binadamu, maana yake ni nini? Biblia inasema kwa nguvu hakuna awezaye kushinda, wala farasi amwokoi mtu kwa sababu ya mbio zake, wala hakuna shujaa anayeokoka kwa sababu ya ushujaa wake. Kuimaanisha nini? Mungu akitaka kufanya jambo, akitaka kufanya kitu, japo kuna baadhi ya matukio ambayo yanahitaji binadamu au Mungu anamhitaji binadamu apate kufanya kazi pamoja naye. Lakini katika matukio fulani kwamba binadamu asipojitokeza ambaye Mungu anaweza kufanya kazi naye, Mungu anaweza kutumia kitu chochote. Sasa kuna neno moja ambalo limeandikwa katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 30 na 31. Biblia inazungumza inasema, vijana wanaume kwa wanawake watazimia, lakini wamngojeo Bwana watavikwa nguvu mpya. Kuimaanisha katika jambo lolote ambalo unapigania, ndoto yoyote unayopigania, au neno lolote ambalo Mungu amekupa, Mungu amesema, au amelisema kwako binafsi, lakini au amelisema kwa njia ya unabii, limetolewa kama unabii. Biblia inaweka wazi kabisa, lijapochelewa. Aliambiwa Habakuki andike hii njozi, ijapochelewa ingojee. Kumaanisha jambo linapokawia, ninajua Biblia inasema yaliyotarajiwa yanapochelewa, mioyo ya watu inaanza kuugua, mioyo ya watu inaanza kukata tamaa, mioyo ya watu inaanza kuona kana kwamba sasa ni uongo. Usisahau kitabu cha Yeremia Yeremia alitabiri karibia miaka 23 kabla ya kile kitu alichokitabiri akijaja kutokea. Sasa kwamba mtu ametabiri, Mungu amempa ujumbe kwa njia ya ndoto, kwa sababu kuna watu wengi mmepewa jumbe, sasa imefika sehemu mnahisi kama Mungu amewadanganya, mnahisi kama mlichokuwa mnakiona ni maluelue. Mimi nachojaribu kuambia ni kwamba endeleeni kuomba na kusubiri, endeleeni kuomba na kusubiri. Mungu hachelewi wala hata waya, atafanya jambo kwa wakati. Ninayaona kabisa majira ambayo yako mbele ni majira ya Mungu kufanya kazi. Ninaona majira, Biblia inasema watulizeni, watulizeni mioyo watu wangu. Kwa hiyo huu ni wakati wa kutulia na kuendelea katika prayer, kuendelea kumwomba Mungu kile alichokisema, lile neno alilolisema. Biblia inasema hata alifanya neno lake kuwa uongo. Mungu hata alifanya neno lake kuwa uongo. Ile ahadi ambayo ameizungumza kupitia manabii, ile ahadi aliyoisema kupitia neno lake, ile ahadi aliyoisema binafsi kwako wewe, usife moyo, usife moyo, wala tusife moyo. Mungu hajawahi kuchelewa. Mungu hajawahi kusema uongo. Biblia inaweka wazi katika kitabu cha Hesabu, anasema yeye aliye nguvu ya Israeli hatasema uongo. Samueli akamwambia Sauli akasema, yeye sio mwanadamu hata apate kujuta. Kama Mungu amesema, Mungu amesema, hata akabadilishe maneno yake. Nakwambia kuna jambo jipya linakuja, kuna mema yanakuja. Tubaki tu kusubiri, tubaki tu kusubiri, tubaki tu kusubiri. Wakati unasubiri, endelea kumwomba Mungu, endelea kumtarajia Mungu, Endelea kuomba neema na nguvu za Mungu ziendelee kufanya kazi katika ulimwengu wake, katika ulimwengu wetu wa roho. Wito wangu ni huu: ewe mwenye kumkumbusha Mungu, ewe mwenye kumkumbusha Mungu, usikae kimya wala usimwache akae kimya mpaka atakapokuja juu ya Tanzania, akaifanya Tanzania kuwa kao la haki, akaifanya Tanzania kuwa kao la amani, akaifanya Tanzania kustawi, akaifanya Tanzania kila kitu kikaenda kama alivyokusudia. Mungu akubariki, Mungu akupe moyo, Mungu akutie moyo, akutie nguvu. Usisahau lile neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 30. Wamngojeo Bwana watavikwa nguvu mpya, watapaa juu tena kama tai. Mungu akuvike nguvu mpya wewe unayeendelea kulia kwa ajili ya Tanzania. Mungu akuvike nguvu mpya wewe unaendelea kuomba kwa ajili ya nchi yako. Mungu akubariki na Mungu akupe mema. Uendelee kuhifadhiwa, uendelee kutunzwa. In Jesus Christ's name we pray.